Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, wazazi na wanafunzi ambao waliathirika kwenye sakata ya elimu ambayo inakumba kaunti ya Uasin Gishu nchini Ufini na Canada wamesitisha maandamano yao ambayo yalipangwa huku kongamano la ugatuzi likianza mjini Eldoret. Wazazi hao ambao wamekuwa wakiandamana wakitaka kurejeshewa mamilioni ya fedha ambazo walituma katika mpango tata wa elimu wamesema kwamba wameafikia uamuzi huo baada ya kufanya mikutano na gavana Jonathan Bii na seneta Jackson Mandago. Vilevile wamedai kwamba wameghairi maandamano yao kwa heshima ya Rais William Ruto ambaye anatoka kaunti hiyo na ambaye anatarajiwa kuzindua kongamano hilo la ugatuzi hapo kesho Jumatano.
We are not calling off because of the leadership of Uasin Gishu County. No, we are calling off because of His Excellency William Samoei Ruto. We love you and we know we still want you to intervene on these issues so that we can be peaceful and our children will go to school.
These parents are stressed, students are depressed, their dreams are being killed, and they think they don't have otherwise to do. So we plead that come to our rescue.
Uasin Gishu County ni nyumbani kwa rais mwenyewe, na kama rais anakuja hapa lazima tupeane heshima. Sasa tumesimamisha hiyo maandamano ya leo. Vile vile leo tuna wageni katika kaunti hii, kuna devolution conference. Hao wageni pia tunataka wafurahie Uasin Gishu County kwa sababu sisi hatuna matata.
We cannot be a county whereby tuna condone wezi wanakuja mashamba ya watu na kuweka mfuko, alafu wanajificha kwa conference kama hii ya kwamba it's an event, national event. We didn't care whether it's a devolution conference or international ama nini, but we only gave a chance negotiation na ya pili ni president.